The road.
Sasa hivi kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakikutana online, hawajuani, binti na kijana wa kiume, alafu wanatengeneza alaka, mahusiano. Kuna nini cha kuwashauri hawa ambao wana haya mahusiano ya kimtandaoni?
Huwezi kuanzisha mahusiano juu ya haramu alafu ukataka haramu ile ibadilike kuwa kheri na baraka. Hili jambo linakuwa mbali sana na baraka, kiasi cha kuwa mtakapoanza kuoana mtaoana kama mtakuwa na furaha, lakini baadaye mtakutana na changamoto nyingi sana, takuwa hakuna maelewano, hakuna masikilizano, sababu hii alaka mabnia ala alharam, imejengeka juu ya haram.
Zamani, wazee wa zamani walikuwa wanawachagulia vijana wao wachumba au watu sahihi wa kuwaoa. Sasa hivi inawezekana ikawa ni tofauti na hapo, kijana anaweza akawa hakubali kuchaguliwa mchumba. Tunamwambia nini huyu kijana ambaye anataka ajichagulie mwenyewe na bila kufanya istihara?
Kwenye kijana kujichagulia mchumba hakuna makosa, lakini yule mchumba anapokuwa anavyo vile vigezo vya dini, basi mara nyingi wazazi hawezi kumkataa.
Mmoja katika walimu wangu aliwahi kuninasihi nikiwa bado mdogo sijaoa, akaniambia, ya Khazraj, iyaka an tuhibbaha qabla an tatazawaja biha, usije ukampenda binti kabla haujamuoa.
Haya ni makosa makubwa sana katika sheria. Mapenzi yanakuja katika ndoa kama Allah alivyosema, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Pale mnapokusanyika ndio atakapokuja mapenzi na rahma, sio kabla ya mkusanyiko ule. Wallahu a'lam.
On the road.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Leo tuko na mgeni wetu kutoka Kenya, ni shekhe, mashallah tabarakallah, ameweza kutembelea jiji la Mwanza kwa ajili ya kufanya dawa, na tupo naye leo hapa katika On the Road. Tutakuwa naye tutajadili mambo mawili matatu. Moja katika suala ambalo tutazungumzia ni masuala tu yanayohusiana na masuala ya familia kwa ujumla. Sheikh, kwanza karibu sana Mwanza, na hii ndo On the Road na tupo jijini Mwanza. Tunaomba tukuulize swali la kwanza. Katika dhahira ambazo zipo kwenye jamii ni suala la kuchagua mchumba. Je, ni watu gani za kisheria ambazo inapaswa kijana wa Kiislamu sasa hivi azifuate ili aweze kuchagua mchumba atakayekuwa na vigezo vya kisheria?
Maria. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kwenye masala ya uchaguaji wa mchumba kwa saizi, kwa kweli imekuwa ni changamoto sana, hususan kwa vijana wadogo. Vijana ambao kwamba wanataka kuoa, imekuwa ni changamoto kubwa kubwa mno. Kwa nini nasema ni changamoto? Sababu vijana saizi mtandao kwao umekuwa ni mwepesi, kwa hivyo wanawaona watu ambao kwamba sio halali yao kuwaona, na desturi ya moyo unapenda kwa kuona.
Sahihi.
Sasa vijana wanatokea kupenda pasi na kuangalia vigezo, wakati vigezo vya kisheria vipo.
Vipo.
Sasa anajikuta mwanadamu au kijana ameingia baina ya mapenzi ya moyo na vigezo. Yani akiangalia mwanamke amempenda, lakini ukimrudisha kwenye vigezo nakuta kuwa vigezo vile hana. Sasa nakuta vijana wengi sana wanaoa pasi na vigezo, na vigezo vyenyewe vya kisheria ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza kuwa mwanamke huolewa kupitia mambo manne.
Ndio.
Tunkahu almar'atu li arba'in, lijamaliha, mojawapo ni uzuri wake, limaliha, linasabiha, anaolewa kwa uzuri, kwa nasaba, kwa mali yake, na vile vile kigezo cha dini. Lakini pamoja na vote vinne, Mtume akasisitiza sana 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 ipatikane dini, fafar bidhati din tarbat yadak. Kwa hivyo Mtume akasisitiza sana kigezo cha dini. Sasa kijana anakuambia kigezo hicho anacho kwa kutegemea kuwa madamu ni Muislamu basi dini anayo, wakati dini sio hivyo. Kigezo cha dini ni yule aliyeshikamana na dini Kwa kuijua na kuitendea kazi. Hicho ndio kigezo muhimu sana, sababu wako waliosoma na hawafanyii kazi wamepotea kabisa, na wako ambao kwamba hawajasoma dini sana, lakini ule uwajibu anaujua na anafanyia kazi na anatendea kazi, huu ndo anahesabika mwenye dini.
Kweli. Vizuri sana, mashallah, tabarakallah. Sasa hivi kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakikutana online, hawajuani. Ima ni online kwa maana ya online kwenye mitandao au ni online kwa maana hawajawahi kuonana, binti na kijana wa kiume, alafu wanatengeneza alaka, mahusiano. Kuna nini cha kuwashauri hawa ambao wana haya mahusiano ya kimtandaoni?
Naam, ifahamike vile vile kuwa hizi simu na mitandao, wanachuoni wanasema ni mfano wa saifun dhu haddain, ni panga au kisu ambacho kwamba kimenolewa pande zote mbili. Wakisema hivyo nakusudia kuwa ukipeleka hivi unakata, ukirudisha huku unakata. Yani mitandao ukiitumia katika kheri unanufaika, na ukitumia katika shari unadhurika. So madhara ambayo kwamba amepatikana ni hayo uliyotaja, kuwa vijana wanajuana kwenye mitandao, kisha wanakuja kujuana zaidi mpaka wanafikia zaidi ya urafiki, wanaingia kwenye mapenzi. Huyu anakuwa ni girlfriend wa huyu, huyu anakuwa ni boyfriend wa huyu. Na hili hawajui wingi madhara yake. Madhara yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaposhikamana watu wawili hawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala huondolea ile baraka katika mashikamano yale walioshikamana na katika mahusiano yale, sababu huwezi kuanzisha mahusiano juu ya haramu alafu ukataka haramu ile ibadilike kuwa kheri na baraka.
Mahusiano.
Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu amrin dhibal la yubda bilbasmala, katika riwaya nyingine bilhamdala fahuwa aqta. Kila jambo unalolifanya hujalianza na bismillah, basi limekatika. Aqta bimaana maktu' min albaraka, limekatika kutokamana na baraka. Na hili ni jambo la kawaida tu zuri au jambo la kheri, lakini hukulianza na bismillah halina baraka. Vipi jambo la unataka kuoa, unataka kujenga familia, alafu sio kwa bismillah, unaanza na haramu? Hili jambo linakuwa mbali sana na baraka, kiasi cha kuwa mtakapoanza kuoa na mtaoana kama mtakuwa na furaha, lakini baadaye mtakutana na changamoto nyingi sana, takuwa hakuna maelewano, hakuna masikilizano, sababu hii alaka mabnia ala alharam, imejengeka juu ya haram.
Zamani wazee wa zamani walikuwa wanawachagulia vijana wao wachumba au watu sahihi wa kuwaoa. Sasa hivi inawezekana ikawa ni tofauti na hapo, kijana anaweza akawa hakubali kuchaguliwa mchumba. Tunamwambia nini huyu kijana ambaye anataka ajichagulie mwenyewe na bila kufanya istihara?
Kwenye kijana kujichagulia mchumba hakuna makosa, lakini yule mchumba anapokuwa anavyo vile vigezo vya dini, basi mara nyingi wazazi hawawezi kumkataa. Vile vigezo vinne tulivyovitaja, mtoto akawa ni mzuri, nasaba yake ni nzuri, na mtoto huyu ameshikamana na dini kweli kweli, hakuna mzazi atamkataa. Isipokuwa mzazi kukataa, mzazi ameona mingi duniani, anaweza kukataa kwa ajili ya vigezo fulani ambavyo kwamba pengine vinaweza kuhesabika katika dini. Kilichotudhuru sana sisi ni umagharibi, kwa kuwa umepewa fursa katika dini ujichagulie, basi tukaizamisha sana fursa ile mpaka tukaingiza kwenye umagharibi. Ni kuwa madamu mimi ndo kuchagua, basi nitatasarraf vile ninavyotaka. Kuchagua kwangu ni kupi? Lazima nimjue, lazima niwe nishazungumza naye, lazima tujenge mapenzi. Unajua saizi vijana wamekinaishwa kuwa mapenzi lazima yajengeke kabla ya ndoa, ambazo ndoa za kupangiwa wanaziona kuwa ni ndoa za watu wa kitambo, ndoa zilizopitwa na wakati, ndoa ambazo kwamba yani ndoa za saizi lazima kupatikane love before marriage, yani ujue kuwa nitampenda ama sitompenda. So unakuta vitu kama hivi ni umagharibi ndo umetuzidi kwenye jambo hili. Sherehe imekwambia chagua, lakini chagua umetokea umemuona ama umesikia sifa zake umezipenda, basi umemchagua binti yule. Lakini sio kuwa umeambiwa chagua, ina maana kuwa ndio unaenda kwenye nini muamala na yeye, mnawasiliana katika mitandao, unawadharau wazazi. Sasa imekuwa kama ni upinzani wa wazazi na watoto. Kesi nyingi sana ukizisikiza utaona wazazi wanataka hivyo, watoto wanataka. 90% leo ni hivyo. Wale wanaotaka wazazi, watoto hawataki, wanaotaka watoto, wazazi hawataki. Lakini nasiha kwa watoto wote, falyattaqullaha, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, hususan kwa wazazi wao. Kisha pili, wawapatie wazazi wao fursa ya nini, ya jambo kama lile. Madamu mzazi amekutakia mtu, umemwangalia mtu yule, si ati ni pengine ni mzuri na ana dini na ana tabia. Ukimuuliza kijana, kwa nini umekataa kumwoa, anakwambia sijampenda.
Hapo
Sababu tunaamini kuwa mapenzi yanakuja kabla ya ndoa, na haya ni makosa makubwa sana katika sheria. Mapenzi yanakuja katika ndoa kama Allah alivyosema, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Pale mnapokusanyika ndio atakapokuja mapenzi na rahma, sio kabla ya mkusanyiko ule. Wallahu a'lam.
mashallah. Hapo katika hiyo umenikumbusha kauli ya mmoja katika walimu wangu, aliwahi kuninasihi nikiwa bado mdogo sijaoa, akaniambia ya Khazraj, iyaka an tuhibbaha qabla an tatazawaja biha, usije ukampenda binti kabla haujamuoa. Sasa mimi nataka tuangalie katika suala la an-nadhratu ila al-makhtuba kwa enzi hizi likoje kisheria? Watumiane picha kwenye simu, watumiane videos, au inakuwa kwa dhawabiti gani za kisheria
Unakusudia wakati wa posa
wakati wa posa? Ndio,
kumwangalia mwanamke wakati wa posa, wanachuoni wamekhtalifiana na ni khilafu mu'tabar, ni khilafu wasi' mpana sana. Unaenda kumwangalia binti yule wapi mwanzo, unaangalia nini? Naam, na lakini cha muhimu ni kuwa pamoja na kuwa wanachuoni wametofautiana, wenye kusema na awache nywele wazi, wenye kusema avae asijifinike buibui, avae nguo anazozivaa nyumbani, na wametofautiana katika je, mume anapoenda kumwangalia mke anamwangalia sampuli gani, lakini wamekubaliana juu ya kitu kimoja, asiangalie kwa ajili ya kuziinusha shahwa zake na kutamata na matamanio, kuwa unataka kumwangalia mara kwa mara ili matamanio ya kuzidi.
ndio,
Haya ni makosa kisheria, hilo wamekubaliana, lakini wamekhtalifiana kwenye kumwangalia, na ni makosa kutumia na picha mume akakaa nayo au mke akakaa nayo, lakini unaruhusika kwenda kumwangalia binti yule, ukafika kwao pale na wakaja maharim zake pale wakakaa, baba yake au ndugu zake. Na kwa nini nasema khilafu imetokea? Kwa ajili Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Jabir kwenda kumwangalia mwanamke, na vile vile Umar ibn Khattab alipokuwa anamuoa binti yake Ali ibn Abi Talib Zainab as-Sughra, akamtu Ali ibn Abi Talib alipompeleka Zainab kwa Umar ibn Khattab, Umar ibn Khattab alimfungua sak inaitwa mundi, akamwangalia Zainab akakasirika sana.
ndio,
Ali ibn Abi Talib akamwambia, hakika Umar ibn Khattab ameleta posa kwako wewe na ameridhika. So kumwangalia, alimwangalia muundi mpaka kwenye muundi.
ndio.
So ina maana ni kitu ambacho kwamba inaruhusika kisheria, hakuna katika masahaba waliomkhalifu katika hilo wala waliompinga. So ni kitu ambacho kwamba kwenye sheria inaruhusika kumwangalia mwanamke kile ambacho kwamba unajua kuwa mimi katika vitu napenda kwa mwanamke ni kitu fulani, unaruhusika kumwangalia, isipokuwa usiende ndani sana ukasema kwa kuwa mimi nampenda pengine mwanamke mwenye shepu na nini, ukataka nguo nzima inuliwe kwa ajili ya kuangalia, la, hiyo ni haramu. Lakini sahihi ni kuwa unamwangalia kile unachopenda kwa wema na kwa kutia mipaka ya kisheria, wala usimwangalie kwa matamanio kuwa kila wakati hebu nipigieni nimuone, hebu nipigieni nimuone. Hii ni makosa ya kisheria, wallahu a'lam.
Mashallah, nafa Allahu bikum. Tuko na shekhe hapa, tunazidi kupata madini na kustafidi katika masuala mbalimbali ya dini ya Kiislamu. Moja katika suala lililopo ni kwamba inawezekana ikatokea infisal baina zawjain, baina ya mke na mume, hali ya kuwa huyu yuko huku na huyu yuko, yani yuko mbali.
Mwanamke yuko kwao labda au yuko kazini ambapo labda anafanya kazi mkoa mwingine na mwanaume yuko sehemu nyingine, alafu wakaachana wakapeana talaka. Je, sharti la kukaa ile itabidi arudi kukaa kwa mume wake alipokuwa anaishi mwanzoni au inakuwaje?
Naam, kwenye masala ya talak, wanawake wanachuoni wanasema kuwa pale itakapomkuta talaka ndipo atakapokalia eda yake, hususan ikiwa alikuwa yuko kwao au yuko sehemu ambayo kwamba anaruhusika kisheria kukaa, mathalan kwa baba yake au kwa baba yake mdogo au kwa ndugu yake wa kike au wa kiume, basi eda ile ataikalia pale, sheria inamruhusu. Lakini ikiwa alikuwa sehemu ambayo kwamba hawezi kukaa, mfano ni kazini au safarini, huwezi kumwacha mwanamke akiwa kwenye matatu ukamwambia kaa eda ndani ya matatu, haiwezekani. So sehemu ambayo kwamba hawezi kukaa atarudi katika asli ambayo kwamba ni ya aya inasema wala tukrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, wasiwe ni wenye kutoka katika nyumba zao wala wasiwe ni wenye kutolewa. Yani wasiwe ni wenye kutolewa wala wasiwe ni wenye kutoka. Watarudi katika nyumba yake asili ambayo kwamba ni pale kwake, kwa mumewe atakaa pale. Lakini ikiwa ameachwa kwa baba yake, basi eda wakati ule ataikalia kwenye nyumba babake. Wallahu a'lam.
Moja katika kitu ambacho umekizungumzia leo katika Salatul Fajr barakallahu fika ni kuhusiana na udugu na thamani yake na jinsi masahaba walivyokuwa wanaishi bila kuwa na chuki. Tukumbushe kidogo kuhusiana na suala la kipengele cha kutochukiana baina ya ndugu au baina ya Waislamu kwa ujumla.
Unajua, kosa tunalolifanya wengi wetu ni kuwa katika undugu tunapotokea na mizozano ni kuwa ni lazima wewe uchague kundi lako katika wawili wale waliokosea na mimi nichague kundi langu.
Ndio.
Yani mathalan wa iyadhan billah, tumekosana mimi na wewe, basi ndugu zetu lazima tujue msimamo wao, wako na wewe au wako na mimi. Shaona, ambao kwamba hii huzidisha chuki katika undugu, na sio lazima vile vile pia katika makosa mengine ya undugu ni kuwa sio lazima ikiwa sikupendi, sio lazima nikuchukie. Inawezekana kama watu vile mnavyokutana kwenye daladala ama sokoni, humpendi yule mtu ulokaa naye, siku una mapenzi naye, umekaa na mtu kwenye daladala, siku una mapenzi naye, lakini pia umchukie. So katika undugu ukijiona kuwa iko ile, kama Mtume alivyosema, arwah junudun mujannada, hizi roho ni mfano wa majeshi. Kuna zile ambazo kwamba zinajuana, zikikutana tu bila kufanyiana kheri zinapendana, na kuna zile ambazo kwamba hazijuani, zikikutana tu zinajitenga zenyewe. Kwa hivyo ikiwa kuwa tumeshindwa kupendana sisi ndugu, basi cha muhimu sana tusichukiane, hiyo ndo muhimu sana. Lakini leo nakuta madamu sikupendi, basi ni lazima nikuchukie. Au na ikiwa sikupendi wewe na umekosana na mtu fulani, hainihusu mimi, lakini nanikuta na mimi nachukua kundi kwa yule fulani, nasimama naye dhidi yako wewe. Na hii sio katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekemea vibaya sana katika jambo hili, wala tafarraku, wala msiwe ni wenye kufarikiana.
Mashallah, tabarakallah. Sheikh, wallahi sisi tumepata faida sana kupitia mazungumzo yako haya mafupi. Tunakuomba utoe nasaha fupi kwa Waislamu, kwa jambo lolote tu lolote, nasaha zako kwa Waislamu.
Nasaha zangu kwa ndugu zangu wa Kiislamu ni kuwa la kwanza, usi nafsi wa iyakum bitaqwallah laqad faza almuttaqun, ni kuhusiana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wale ambao kwamba ni wenye kumcha Allah tabaraka wa Ta'ala. Na nasaha ya pili kwa Waislamu umuman ni kushikamana na kuwa kitu kimoja, sababu ndio lengo la Uislamu. Baada ya ibadat, tushafanya ibada, lazima tuwe kitu kimoja, tusimame kwa umoja. Na Uislamu umekuja bimaana alistislaf wasalama, zote zinatokamana na nini?
Ndio.
Na Uislamu, yani upole na amani, huo ndio Uislamu. Na huwezi kuniambia kuwa hatushikamani eti kwa ajili ya amani, huo ni uongo. Napokuwa amani na maana sote tumeshikamana.
Uislamu una kuanzia mwanzo wa Uislamu mpaka mwisho wake unahitaji watu kukamana na kuwa katika amani. Unakuta tunapokutana mimi na wewe, kitu ambacho kwamba Uislamu kimepufunza cha kwanza kabisa kabla kujuliana hali, assalam qabla alkalam, ni kusalimiana kabla ya nini, ya mazungumzo. Yani cha kwanza mimi nikiwa na wewe lazima nikuaminishe kuwa uko na amani kwa kukutana na mimi, usiwe na wasiwasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam, amani ya Allah iwe juu yako na rehema zake na baraka zake. Angalia neema ya Uislamu. Yani cha kwanza ninapokutana na wewe na kuhakikishia kuwa mimi na wewe tuko katika usalama, usiwe na hofu na mimi. Vipi leo Waislamu yani wanakuwa ni wenye kufarikiana, wanakuwa ni wenye kuchukiana, wanakuwa ni wenye kuwekeana vinyongo ndugu kwa ndugu, pengine wazazi kwa wazazi, mpaka mashehe, inaingilia mpaka kwa mashehe. Ni watu ambao kwamba tulikuwa tunawatarajia wawe ndio kama smaku vile ya kuwavuta watu katika amani, lakini leo mtu anaikosa amani katika dini yake kwa ajili ya kupitia baadhi ya mashaikh au chuki za mashehe fulani, na wao wakazibeba, ambayo kwamba sasa inakosekana amani kwenye dini, inakosekana amani nyumbani, inakosekana amani nje. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, na naihusia nafsi yangu na kuwahusia Waislamu wote pia jambo la kushikamana na kuwa kitu kimoja na kuhakikisha kuwa almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Waislamu ni ile ambaye kwamba Waislamu wanasalimika kutoka kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Kwa hivyo tushikamane, kuwa katika moyo mmoja, katika dini moja, tupeane amani sisi kwa sisi, na Allah subhanahu wa ta'ala atatulia baraka katika hilo, wanataraji tutakuwa ni wenye kuifanyia kazi dini Allah.
Naam Sheikh, mimi nilikuwa naomba niulize hapo. Unakuta tuna mashehe zetu ambao wameikhtilafiana katika mtazamo. Sasa unakuta baadhi ya wanafunzi wanachukua msimamo wa shekhe mmoja, alafu shekhe huyo mwingine ambao msimamo wake labda haujachukuliwa, hajafuatwa msimamo wake, akikutana na mwanafunzi ambaye amefuata msimamo wa shekhe mwingine, yani inakuwa kama vile kuna fitna na kutoelewana baina ya mwanafunzi na huyo mwalimu ambao msimamo wake haujachukuliwa. Je, katika hali kama hiyo ya fitna kama hiyo, mimi kama mwanafunzi au hawa kama wanafunzi inabidi wafanyeje?
Inapokuja baina ya fitna baina ya mashaikh au ulama au talabatul ilm, mwanzo kabisa isipatikane ile nusra ya tuseme ni taasub ya mwanafunzi kwa shekhe wake. Anasikiza haki iko wapi, alafu anakuwa ni mwenye kufata, na kama tulivyotangulia kusema, sio lazima amchukie yule ambaye kwamba hayuko katika haki, bali awe ni mwenye pupa ya kuwa yule ambaye hayuko katika haki, hata kama ni shekhe wako. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, pindi mnaposema, mnapozungumza, kuweni na uadilifu katika mazungumzo yenu, fanyeni uadilifu. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, hata kama ni kwa watu wa karibu. Unajua kabisa huu mtu wangu wa karibu amekosea, usimnusuru kwa kuwa shekhe wako, lakini vile vile pia usimchukie au ukamjua kuwa huyu amemsema shekhe wangu vibaya na yeye yuko katika haki, basi ukawa ni mwenye, kwa kuwa huyu ni shekhe wangu, ukamchukia yule mwenye kusema haki, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyoeleza, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isiwapelekeni nyinyi ugomvi na kaumu fulani na watu fulani mkakosa kuwa waadilifu. Kuweni waadilifu hata kama wale mnaogombana nao mna chuki nao ama mna ugomvi nao, lakini msiache kuwa waadilifu. Kuweni waadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, uadilifu, fanyeni uadilifu, hakika uadilifu unakurubisheni sana katika uchamungu. Kwa hivyo la kwanza mwanafunzi asikize na aijue haki ilipo, kisha aifate haki. Kisha la pili sasa ajue kuwa haya masaili ya aljarh wa ta'dil hayana nafasi kwa wanafunzi. Hili ni jambo ambalo kwamba awaachie wanachuoni. Sio kila ambaye kwamba leo amesoma usulu thalatha au amesoma risala moja mbili, basi na yeye pia anataka kuwa katika kwenye mlango wa jarh wa ta'dil. La, huu ni mlango ambao kwamba ni wa wanachuoni. Leo mwanafunzi mdogo hata ukimuuliza Kiundani sharh ya usulu thalatha na yale yanayotakana, anayumbayumba, lakini unamkuta yeye ndiyo wa kwanza, fulani mubtadi, fulani hizbi, fulani kadha wa kadha. Ni jambo hatari sana sana kwa wanachuoni na ni fitna kubwa, na wajue wanafunzi kuwa luhumul ulama masmum man akalaha mat, nyama wanachuoni ni sumu, na yoyote atakaila nyama hiyo basi ajue atafariki, yani atakutana na fitna za ajabu katika maisha yake. Luhumul ulama masmum, nyama za wanachuoni ni masmum, ni sumu. Nyama inakusudika hapa sio kumla yule mwanachuoni, ni kule kumsengenya, sababu kumsengenya mtu ni inahesabika ni kumla nyama. Kwa hivyo unakuta kuwa wanachuoni wanakuambia nyama za hawa wanachuoni, wallahi wametumia maisha yao kusoma dini, wamejinyima wakati ndugu zao wanaenda mbio kufanya biashara, wao wako wanafanya bahthi, wanapiga goti kwa wanachuoni, wanasoma miaka 50, 30, 40, mtu anasoma dini, kisha leo pengine ameteleza kweli, si ati hajateleza. Kila mwanachuoni anateleza katika sehemu tofauti, si lazima alipoteleza shekhe wako ndo ateleze shekhe wao, lakini kwa kuteleza kwa mwanachuoni yule haina maana ndiyo haki wewe sasa kumsengenya au kufanyaje kumsema, madamu wanachuoni wamemzungumza ama hawajamzungumza, wewe talib alilm lazimiana na kunyamaza, sababu Mtume anasema kusengenya ni kule ambapo kwamba walipomuuliza masahaba, je, tukimzungumza mtu na kitu anacho kweli? Afaraaita in kana fihi ma aqul, ikiwa kweli anacho. Mtume akamwambia, na ikiwa anacho kweli umemsengenya. Kwa hivyo bado inahesabika mwanachuoni yule umemsengenya, hakuna haja. Wanachuoni wamemzungumza khalas, hawajamzungumza liache. Wewe talibul ilm usijihusishe na mambo kama haya, jiweke mbali. Wallahu a'lam.
Mashallah, tabarakallah. Shukran sana, tunashukuru sana Sheikh Al-Habshi. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.